Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea issue ambayo Wakazi ameifungua huko mitandaoni. Bwana Wakazi bwana amekinukisha, tunaweza kusema hivyo tu kiurahisi kabisa, short and clear. Ni kwamba Wakazi bwana ameamua aliposti, maana tunamfahamu Wakazi amekuwa ni moja kati ya commentator, yani ni watu ambao waga wanawekaga maoni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana mitandaoni, hususan kuhusiana na watu ambao wanahusiana na industry ya mziki au industry ya burudani kwa ujumla hapa Tanzania. So huyu Wakazi ni rapper wa hapa Tanzania, yani wale lyrical bwana, so Wakazi tunamfahamu kama rapper, lakini pia hivi karibuni bwana amekuwa akitrend sana mitandaoni kwa kuzungumzia baadhi ya watu mitandaoni. So tunakumbuka mara ya mwisho aliingiaga katika mzozo mzito sana na Zuchu. Kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba Wakazi alikuwa akitupiana maneno makali mtandaoni na bibie Zuchu, lakini baada ya kutupiana maneno na Zuchu, ile issue ilivyoisha ni kwamba this time around tena alikuja akaposti picha ya BABALEVO na akamdondoshia madongo mazito sana BABALEVO. Ikiwa ni siku mbili zimepita, Wakazi aliandika kwamba BABALEVO ni mwizi na akaweka picha kabisa hapo ya BABALEVO. Umeona? Wakazi alianza kwa kuandika hivyo kwa herufi kubwa kama kichwa cha habari kwamba BABALEVO ni mwizi. Akasema kwamba bwana, wanasema unaweza mtoa mtu uswahilini ila huwezi utoa uswahili ulio ndani yake. Ndio haya. Umeona? Akaendelea kusema kwamba BABALEVO ameenda Marekani, watu wamemkaribisha na kumuonyesha hospitality, yani wamemkaribisha na kumuonyesha ustaarabu yani. Akaendelea kusoma kwamba, akaandika kwamba wamemzungusha na kuhakikisha kwamba anapata a great experience. Wakampa vitu kwa ajili ya kuvileta kwa ndugu zao, jamaa zao Tanzania. Jamaa akavibeba, akaviiba, akadai kwamba vimeibiwa. Hii ni shameful, yani hii ni aibu. Ameandika hivyo BABALEVO. Akaendelea kusema kwamba iPhones na iPad za Musa wa New York, BABALEVO rudisha. Alafu alivyokuwa mjinga sasa anasema kwamba vimeibiwa Uturuki. Kweli shule ni muhimu. Email namba za vitu vinasoma ziko Bongo, alafu yeye anadai kwamba vimeibwa Uturuki. Shaking my head, yani kama vile natikisa kichwa. Akaendelea kusema kwamba ina maana kwamba Wasafi hawakulipi vizuri hadi unaamua kuwa na tamaa za wizi wa kijinga hivyo, tena kwa watu waliokusaidia. Ujue kwamba ulivyomdhihaki Shilole na mambo ya kupika. Shishi alinipigia simu na kumaindi sana, ila nikasita maana sikutaka kuingilia sana issue zako, ila sasa umefanya jambo la aibu, lazima tuseme. Sio kwamba huna fadhila kwa kiasi hiki, bali ni mshenzi tu wa tabia na mwizi. Wakazi ameandika hivyo. Akaendelea kusema kwamba kitu kikubwa zaidi ambacho hiki ndo nadhani kilimkera pia BABALEVO ni kwamba Wakazi hapa akahitaji kampuni ambayo BABALEVO anafanya nayo kazi. Akasema kwamba akahitaji hiyo kampuni, kisha akaandika kwamba na makampuni mengine mnayowapa ubalozi hawa watu muwe mnaangalia integrity zao pia, sio umaarufu tu. Kuna baadhi ya wateja mtakuja kuwafukuza for having people with a suspect image in certain communities, au wabaki mabalozi Afrika, sio huku. Wako wakina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabeste, Izo Business, they can do the job. Akiwa ameandika hivyo Wakazi kwamba kuna amesuggest sasa kwamba kuna makampuni ambayo wanafanya kazi internationally wasiwape ubalozi watu kama wakina BABALEVO ambao wana suspect images, yani wana hizo sifa ambazo yeye amezisema, ni bora wakawatafuta watu wengine ambao wako nje, kama vile kuna wasanii of course wa music ambao wana fan base kubwa wako nje, kama vile amewataja hapo wakina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabeste na hizo business. Alafu akamalizia kusema kwamba they can do the job, yani kwamba hawa wanaweza wakafanya hiyo kazi. Alafu akasema kwamba eri nimeacha begi anasema kwamba eti nimeacha begi airport, wameiba simu. Ulaya uache begi unattended, alafu mtu aje tu alipekue Na kuiba vitu vya watu tu. Airport gani hii? Alafu unasema kwamba ni Uturuki eti airport ya Istanbul au kuna mpya? Huu ni uongo wa kitoto. Bora hata ungesema kwamba uli check in. Bora hata ungesema kwamba uli check in. Jizi jizi jizi. Akamalizia hapa Wakazi kwa kusema kwamba na vitakuja kukutokea hivyo vitu puani na hiyo pua yako kama ngumi ya Twaha Kiduku. I hate thieves, yani nachukia wezi. Akasema kwamba hashtag rudisha vitu vya watu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Wakazi amemwashia moto BABALEVO kwamba ameiba vitu vya watu ambavyo alipewa kuvileta huku Tanzania. Unakumbuka kwamba alienda Marekani mpaka akatoa na nyimbo kabisa inaitwa First Time in America. Bwana, sasa alivyoenda kule Marekani kuna watu walimpokea vizuri, wakamtembeza, akaenjoy. Then wakampa vitu arudi navyo Tanzania. Umeona, kwa ajili ya kuwaletea ndugu zao. Lakini kwa mujibu wa Wakazi hapa ameandika kwamba hivyo vitu havijafika, na BABALEVO anasema kwamba hivyo vitu vipo vimeibiwa, yani begi lile ambalo alikuwa ameweka vitu vya watu, ma iPad na nini limeibiwa. Sasa akaambiwa kwamba ataje email, lakini kwa mujibu wa Wakazi anasema kwamba email zinasoma ziko hizi hivi vitu viko Tanzania. Umeona? Kwa hiyo Wakazi anadai kwamba BABALEVO ni mwizi. Umeona? Kwa hiyo na pia vile vile amefanya vitu vya aibu. Kwa hiyo ameamua kumexpose kwa kuandika hivyo. So hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba kwenye hii industry ya bongo watu wengi sana ni majina tu, ila tabia zao ni mbovu sana na uongo 24/7. Unaibiwa iPhone Uturuki alafu inaonekana iko Tanzania. Wow. Ameandika hivyo hapa, kuna mdau amekuja kuandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, finding the bag less than 20 hours after dude posted is crazy work. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Wakazi kiumbe, amesema kwamba bwana, Wakazi kimbembe unachamba kuliko hata mkono wa kushoto. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana, kazini wangu aliacha simu ba Dallas Texas, na kesho yake akaikuta iko pale pale counter. Once Swahili always Mswahili. Ameandika hivyo kwamba mtu akishakuwa Mswahili bwana anakuwa Mswahili. Of course huku nje kwa hata kwenye migahawa kuna sehemu Marekani kule, ukiingia kwenye mgahawa bwana ukaacha kitu chako mezani, kama ulikuwa unakula nini afu ukaacha kitu mezani, waiter anakuja anakichukua anakitunza. Kuna sehemu inaitwa Lost and Found ambapo yani kuna department pale pale mgahawani wanatunza vitu ambavyo vimeachwa na wateja. Umeona? Kwa hiyo Lost and Found, hata kama ukija mwezi ujao, hata kama ukija kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, utakikuta tu kitu chako pale. Umeona? Na hiyo ni mgahawa tu. Imagine kuhusu. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba huo utaratibu uko nje, watu wamejipanga vizuri sana kwenye haya mambo. Huwezi ukapoteza mzigo wako au begi lako then ukakosa, yani usivipate vilipo, lazima utavipata tu kiurahisi. Kwa hiyo wadau wanaona kama vile kuna vitu viko sawa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Hii issue bwana ni kwamba Mwijaku ameingilia kati, utazungumza katika video inayofuata.